Mtazamaji wa Peak Time popote unaponitizama, kuelekea tarehe 26 ya mwezi wa 10 2024 kule katika jiji kasoro bahari Morogoro, tunasema homa ya SGR ni katika tu kutoa support ama kuhakikisha kile ambacho kimefanywa na Rais Samia Suluhu Hassan kinaendelewa kugewa nguvu. Peak Time wameandaa hilo pambano la homa ya SGR. Nipo maeneo ya Mabibo huku City Center Boxing Club, nimemfuata Ibada Jafari ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Shazili Hija kutokea kule Chamanzi Magengeni. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Twende tukamsikilize Ibada Jafari na wanaye wote kutokea City Center Boxing Club. Usiondoke. Ibada Jafari, tunaelekea homa ya SGR tarehe 26. Mpinzani huyu ndiye tuliyemkosa kwenye pambano la pale mwezi wa sita pale viwanja vya sayansi Kijitonyama. Kwanza tuanzie hapo. Nani aliyemkimbia mwenzake?
Yule ni mtoto mdogo kwangu mimi, ndio maana akachelewa kufika. Akaja kinyume na muda tuliopangiwa.
Umerudishiwa sasa, unamwambia nini? Unaambia nini City Center Boxing Club? Tunakwendaje?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajiandaa vya kutosha. Vile vile mimi cha kuambia tu Shazili Hija, kwa kama yeye mara ya kwanza alitaka bima ya afya, tumemwandalia zaidi ya bima ya afya. Atoboi.
Umemsikia? Amesema wewe safari ile ulisema akishinda aje kuchukua kuku pale Shekilango. Lakini amesema wewe ukishinda mechi hii wewe ndio kuchukua Alfadi kule Chamanzi. Kuna Alfadi mpya?
Hayo maneno angalie isije kamkosti. Hayo maneno angalie isije kamkosti. Mimi nina imani 100% mimi nampiga Atoboi.
Kwa kinyonge.
Hamna, sio kinyonge, ndio kawaida yangu. Wote wananijua, wapinzani wote huwa wananichukulia kwa na kamwili kadogo dogo, lakini sinaga maneno mengi, napiga. Yaani mimi nilichomwandalia sasa hivi sitaki kusema sana nikampa faida Shazili. Sema akaye akijua kuwa mimi atoboi. Kwa sababu kwanza akaye akijua kuwa ile ni ardhi ya nyumbani, nitampiga atake asitake na kwao tunaenda.
Amesema yeye aliandaa ufike raundi ya tatu ndio iwe mwisho, ila meneja yake amemwambia raundi ya kwanza tu anataka uwe umelala. Unawaambiaje?
Hayo maneno tu. Wengi sana wapinzani huwa wanasema kwa raundi ya kwanza sifiki, na nafika natoboa na wapiga na hadi namaliza, wao watawapiga walemavu hao hao walokutana nao. Mimi hatoboi.
Una lipi la kumwambia hapa anakutizama?
Mimi ninachomwambia Shazili Hija afanye mazoezi ya kutosha, akaye akijua kuwa anakuja kupigana, aje kunipiga.
Na mashabiki zako wa Tanzania City Center Boxing Club unawaambia nini?
Nachowaomba mashabiki zangu waje kwa wingi, twende kwa wingi Makatoni Pesa, Life Noma, Shamba la Bibi, Shekilango Maketi, tutoke kwa wingi, tujumuike, twende Morogoro. Yangu hayo.
Kwa majina anaitwa Amadi Kiungo. Tunajua mpinzani ndio yule yule Shazili Hija. Kwa hiyo maandalizi tulioandaa mara ya kwanza, sasa hivi tunaongeza zaidi ya maandalizi. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini kusema siku ile akifika kwa wakati kipigo kilikuwa kinamhusu, lakini mwisho wa siku kaja saa 3. Tumeahidiwa kusema saa 11 wote tufike, lakini mwisho wa siku kafika saa 3. Ndio maana pambano kuvunjika. Sasa sijajua na Morogoro atafika muda gani. Inawezekana pengine na Morogoro akaja akazingizia kusema basi nilipata ajali kama kurudi nyuma. Kwa hiyo tunachomuomba promoter, tuondoke wote kwa usafiri mmoja na tufike wote kwa wakati mmoja, na kama ikiwezekana hata guest tutakapofikia kwenye kulala wote tulale pamoja, na kesho tuondoke wote pamoja kwenye kupigana, ili kusiwe kuna sababu aina yoyote.
Watoto wa Chamanzi wanasema kuwa wamewaandalia Alfad meneja huyo, na amesema anataka raundi mkishinda mtaondoka na Alfad, ila wao hataki mtoboe hata raundi ya kwanza, hataki muwachoshe.
Maneno umba. Sasa
Kwa hivyo mtaenda mtapigwa kama yanaumbwa.
Haitowezekana kwa sababu yeye sio Mungu. Yeye anafanya mazoezi na sisi tunafanya mazoezi. Kwa hiyo tunaenda kupigana, mshindi ataonekana. Raundi 6. Kwa hiyo atakayeonekana kashinda ndio atakaye kashinda. Kwa hiyo itakuwa haina no discussion, kwa sababu ndio majaji atakaotoa point kusema huyu kashinda, huyu kashinda. Lakini kusema atatuahidi Alphard si nini? Kama mwisho wa siku siku ile imechelewa kwenye kufika, kwa nini hawakuja na hiyo Alphard? Wakawahi kuja kwa on time tuje tupigane. Hawana Alphard, wangekuwa na Alphard wangekuwa wamewahi mapema kusema leo tufike katika wakati tuje tupigane, lakini inawezekana ni maneno kusema Alphard Alphard, mwisho wa siku wanapigwa hawana cha kuongea. Naamini tu ana spidi. Na mimi sina muda kumfuatilia yeye kusema nimwangalie spidi yake ni aina gani. Kama yeye atakuwa na spidi ya SGR, kama atakuwa na spidi ya SGR, lakini sisi tunaenda kupigana. Akija kwa spidi tunampokea kwa spidi yake. Akija kama spidi yake labda iko 90%, sisi 150%. Kwa hiyo asije akajipanga sema kaja kwa spidi. Spidi yake itakuja kumponza na mwisho wa siku atakuja kushangaa baada ya kusema alikuwa na spidi, anakuwa hayuko spidi.
Kocha, ushawahi kupanda SGR?
Mimi sijawahi kupanda.
Sasa unafahamu homa ya SGR, bila shaka Watanzania wengi watataka waijue hiyo SGR ipoje na hilo pambano lipoje. Umejipangaje mradi msiwaangushe wana Mabibo na City Center? Kwa kumalizia.
Sisi tuna imani. Tuna imani kutokana na mazoezi tunayofanya. Na City Center haiko kinyonge, kwa hiyo tuna imani na kwenda kushinda. Haijalishi wanakuja na speed aina gani. Wao waje na speed ya SGR, sio speed ya nini, sisi hatuangalii. Tunaenda kupigana. Na mwisho wa siku maneno yao walioongea waje wayakumbuke na siku tutakapomaliza fight.
Shukrani. Kwa yule ambaye hakufahamu, tuanze na majina yako. Tunampandisha hapo Ibada Jafari, City Center Boxing Club, tunaenda Chamazi kupitia Morogoro, homa ya SGR. Mnadhani safari hii mnakwendaje? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Paulo Magesta. Nadhani Watanzania wananijua. Na kuhusu bondia wetu Ibada, tunajua kajiandaa vizuri 100%. Mpinzani Shazili Ija alisema anakuja kama nini?
Kama SGR.
Anakuja kama SGR. Huyu atakuja kama bundi yani. Muda wote anaharibu shughuli. Kwa hiyo mpinzani ajiandae. Mimi ndo nachotaka kumwambia.
Sasa watoto wa Chamazi wamesema wanataka kuhakikisha ngumi ama utawala ngumi unarudi kule Temeke. Watoto wa Mabibo mnaenda kuonyesha show siku hiyo.
Chamazi ngumi hamna. Hapo ushasema watoto, yani watoto, ushasema watoto basi huku wakubwa. Kwa watoto da yao dozi tu, wakubwa tunachapa dozi. Yani huyu Shazili Ija sio bondia kumpiga Ibada. Muda wote yani ategemee kipigo yani.
Wanawatizama hapo na walipi la kuambia?
Cha kuambia watu waje kwa wingi, waje kuona mchezo mzuri. Ya, na mtu atapigwa kama mwizi. Ya, na imani kama hivyo.
SGR tarehe 26 mwezi Oktoba tunampandisha Ibada Jafari. Unadhani mpinzani mnaenda kumpelekea zawadi gani siku hiyo?
Kwanza napenda kujitambulisha, naitwa Rashid Ajabu Belekete aka Baba Lumaisa, au anapenda kuniita Mjomba Kite. Napenda kumwandalia Shazili Ija au Shani Ija dozi nzuri tu, maana huyu anajiita majina yake sijui SMGR sijui SM nani. Sisi tumemwandalia dozi nzuri tu. Kwa hiyo huyu Shani Ija ameingia chuo cha walemavu, mikono ndala, miguu ndala. Siku hiyo bwana, nakwambia hivi, tumemwandalia dozi ya moto katika raundi zake ambazo alizosaini yeye. Sisi tunaomba tumpunguzie raundi zote, acheze raundi mbili. Kama atasaini raundi mbili kweli, endapo atapomaliza hizo raundi mbili ambazo yeye alizomwekea huyu raundi tatu hatofika. Sisi tunamwambia raundi ya pili atoboi, mechi inaisha KO. Sawa, kama kachagua raundi moja, ila sisi za kwetu sisi ni mbili. Sekunde tu tunamlaza. Kwa hiyo hakuna cha kutushangaza sisi, kutoka na sisi tunajulikana nini tunachokifanya. Hakuna sisi ambacho hatukijui nini cha kukifanya. Shazili Ija Shani kiufupi na kuita ni Baba Lumaisa hapa naongea. Bwana, ukimpiga Ibu Jaka na kuahidi nitafute kokote nilipo, ukimtafuta Ibu Jaka utaponipata mimi, majibu yangu utayapata. Na kuahidi Shazili Ija, kuna zawadi nzuri tu nakuwekea, nitakununulia boda boda wewe Shani Ija.
SGR ndio hiyo inatia timu. Tunakwendaje hivi sasa? Tukifahamu kwamba anadai nyie mlimkimbia kwenye pambano la kwanza.
Alikimbia yeye.
Tuanze na majina.
Majina naitwa Blessing blaza, au sio? Naitwa Blessing. Nasema ukweli blaza, au sio? Kwanza Chamazi hakuna SGR. Wewe unapo Chamazi, Chamazi kuna SGR uliona wapi blaza? Ulisikia wapi wanangu? Chamazi kuna SGR? Hakuna, au sio? Ulisikia wapi bondia inaitwa Shazili blaza? Hakuna. Hakuna. Anaitwa nani? Shani. Shani. Au unasemaje? Huyo anaitwa Shani, sio Shazili. Alafu kingine tunarudia tena. Uko Chamazi maduka mengi dawa za asili kuko famasi. Au unasema uongo wanangu? Ndio ukweli. Kwa hiyo namwambiaje kijana ajipange. Bwana huu kaingia mtumbua vibwengo, au sio? Choo cha walemavu, miguu ndala, mikono ndala. Huyu kaumia. Yaani ameyakanyaga jakanyaga. Ameyakanyaga. Tunaye. Tunadili naye. Oya mwanangu Jaka tunyoshe mtoto mdogo kama mtu akikata mtoto wa Chamazi. Mtoto wa Chamazi ni mtoto. Dawa yake nini? Dawa yake nini? Kipigo tu. Au sio? Kwa kijijini huko. Si unaelewa? Wewe ulishasikia wapi kwanza bondia anatoka Chamazi? Hakuna. Huko kienyeji tu tunawajua na wakulima tu ambaazi. Au sio? Huko huko.
Ubabe wake huko huko atambe pande zake, pande zetu nini? Atambi huku kwetu baba. Huyu tunaye.
Mtazamaji wa Big Time popote unaponitizama, nilikuwa City Center Boxing Club. Nilimfuata Ibada Jafari, umemsikia kocha wake, umesikia na wadau kibao kutokea huku. Wamesema tu safari hii wamemwandalia zawadi ya bodaboda kama akifanya vizuri. Wao wameandaa Alfadi, huku wameandaa bodaboda Shazili Ija kama ukiibuka na ushindi. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera alikuwa Victor Dennis. Tukutane Oktoba 26, homa ya SGR.